Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mke wa Alikiba, aliyekuwa tuseme hivyo, aliyekuwa mke wa Alikiba, tuseme bado ni mke wa Alikiba kwa sababu bado hawajapeana talaka. Kwa manake Amina Rikesh pamoja na Mwijaku siku ya jana bwana walivana, siku ya jana walitupiana maneno mazito, maneno makali. Alafu mimi naona kama watu wanashangaa sana kwamba Amina Rikesh kumbe ni Mswahili. Amina Rikesh kumbe wanamuonaga watu mpole na nini, lakini kumbe ni Mswahili. Watu wameweza kushangaa kweli kweli baada ya Amina kuwa anatupiana na Mwijaku maneno kama haya, ambapo Mwijaku yeye bwana alikuja na kumshauri Amina Rikesh baada ya Amina siku ya juzi nadhani kuwa amejibu kuhusiana na Alikiba baada ya Alikiba kusema kwamba yeye bwana bado yuko kwenye ndoa. Unaona bwana, yeye bado yuko kwenye ndoa, na of course watu wakasema yuko sahihi Alikiba kwamba yupo kwenye ndoa kwa sababu bado hajatoa talaka, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Alikiba anaogopa kutoa talaka kwa sababu watagawana zile mali zake ambazo yuko nazo. Kwa hiyo jamaa kutoa talaka ni amekuwa mgumu kweli kweli. So akadai Alikiba baada ya kuulizwa kwamba bwana, hivi status yako katika mahusiano ya CV ikoje, akasema yuko kwenye ndoa. Unaona bwana. Na baada ya Alikiba kuwa amesema hivyo, kuna page ya Udaku ya Jay Udaku ilikuja kupost hiyo interview, na mke wa Alikiba Amina Rikesh akaja akacomment pale kwa kuweka emoji ya kutapika. Unajua zile emoji ya kutapika alafu na kuziba mdomo kwamba bwana, wacha niongee, lakini kwa ulichokiongea ni matapishi tupo. Unaona bwana, sikutaki mpaka sikutaki tena. Sasa Mwijaku akaja akamwambia mke wa Alikiba baada ya kuona vile vitu vinaendelea, akaja tu akamtagi pale na kumwambia kwamba kuwa na heshima kwa mumeo, achana na mitandao Amina, ukikaa kimya kwani dhambi? Unaona bwana. So huyo ni Mwijaku anamwambia mke wa Alikiba kwamba kuwa na heshima na mumeo, achana na mambo ya mitandao Amina, kwani ukikaa kimya ni dhambi? Amina akaja hapa akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba least person talking, we mke mdogo kuwa na heshima. Unaona bwana. So mke wa Alikiba unaweza kuona hilo jibu lake kwa Mwijaku, anamuita Mwijaku mke mdogo. Anamwambia we mke mdogo kuwa na heshima. Yani manake Amina na kwa hiyo Amina anaaminisha umma kwamba bwana Mwijaku ni mke mdogo wa Alikiba. Haya, yeye Amina ndo mke mkubwa, au sio? Haya bwana. Sasa Mwijaku akaja akamjibu Amina kwa kumwambia kwamba Mwijaku akaja akamjibu Amina kwa kumwambia kwamba wacha kujitoa ufahamu, bora ningekutafunaga tu ungeniheshimu wewe pumbavu. So Mwijaku anaenda mbali zaidi, anasema kwamba bwana, acha kujitoa ufahamu, bora ningekutafunaga tu. Kwa hiyo Mwijaku anatuaminisha kwamba yeye pamoja na mke wa Alikiba Mwijaku alikuwa na chance ya kumtafuna, alikuwa na chance ya kutoka naye kimapenzi. Na Amina akaja akamjibu Mwijaku kwa kumwambia kwamba we mwenyewe chakula ya watu, we mwenyewe chakula cha watu, akamtupa kwenye dustbin. Kwamba bwana Mwijaku anaposema kwamba bora angemtafunaga tu Amina, mpumbavu huyo. Amina anamwambia kwamba we mwenyewe chakula ya watu, ndio maana ameweza kumwambia we mke mdogo, hebu nyamaza. Huyu akaja akasema kwamba oh, Mwijaku ni betri lililovimba, yani ukimtukana yeye ndo anafurahi. Huyu akaja akasema kwamba nyie, kumbe ndo Amina ana mdomo hivi. Ukiona picha zake yuko serious kwelikweli kama mtu mwenye figo moja. Huyu akaja akasema Mombasa moja hiyo. Huyu akaja akasema kwamba mke wa Kiba naye kumbe ni Mswahili tu, anapenda kwelikweli attention huyo mama. Huyu akaja akasema acha msuze huyo choko wa Kigoma, kazoea sana kuingilia asiyomuhusu. Huyu akaja akasema kwamba tangu lini Mombasa hakuna Waswahili? Kigoma ndio hakuna Waswahili, wanajifanya tu wakifika mjini wanasahaulika kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba nyie hivi kumbe Amina ndo ana maneno makali hivi, sema nimependa cause Mwijaku anapenda sana kuingilia mambo ya watu.
Yakaja akasema elewa neno chakula cha watu, eleweni neno chakula cha watu, kwa sababu kwamba wanandoa hawa huwa wanapeanaga umbea baada ya mechi. Kwa nini Alikiba alimpa mkewe siri kubwa kiasi hicho? So hapa naamini kwamba watu ambao wako kwenye ndoa wanapeanaga umbea after match. Akasema kwamba I wish wabongo wangejua kuwa Amina ni mtoto wa Kongowea, mitaa ya wahuni. Akaja akasema ila mke wa Mwijaku bwana anawezaje kuishi naye huyu kaka jamani? Sasa kwamba hivi Mwijaku ni nani kwenye ndoa za watu? Akaja akasema kwamba du, Amina 3 Mwijaku 0. Kapigwa kaiyo, wanaume kutwa kushadadia mambo yasiyokuhusu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ninavyosemaga Mwijaku ana chembe chembe za ujinga. Haya bwana, kwa sababu kwamba kumbe ndo maana Mwijaku tangu ndo maana Mwijaku kalio kubwa leo ndo nimefungua macho aisee. Kwa sababu kwamba jamani, huyu Amina mbona kachachuka jamani, hivi kuna nini? By the way, Amina bwana alikuwa ni mwanamke kweli ambaye si wa mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa hivi Amina toka tu aanze kufuatilia talaka yake amechachuka kweli kweli. Unaona bwana, hataki kurudiana kabisa na Alikiba, hataki kurudiana kabisa na Alikiba. Amina anataka talaka ili aendelee na maisha yake. Sasa jua atapewa na bwana Simba, eti na bwana Simba na bwana Alikiba. Sasa kwamba I love this woman, she is full of class. Mwingine pia akaja akasema Amina wa Bongo ajitokeze nimpe Pepsi amwakilishe Amina wa Kenya. Anasema kwamba mpe mruke ya majibu dadeke, sijui maana gani huyu. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.